Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa kawaida, kabla ya kutoa utabiri wa msimu wa mvua husika, huwa tunaangalia vigezo mbalimbali. Kigezo kimojawapo tunachokiangalia ni joto la bahari. Kwa msimu huu wa vuli 2019, ni matarajio yetu kwamba joto la bahari katika eneo la kitropiki la kati la bahari ya Pacific linatarajiwa kuwa la wastani. Hali hii inatarajiwa kuwa na mchango mdogo katika msimu huu wa mvua unaotarajiwa. Katika bahari ya Hindi, maeneo ya magharibi mwa bahari ya Hindi, karibu kabisa na pwani yetu, joto la bahari linatarajiwa kuwa la juu kidogo ya wastani. Wakati maeneo ya mashariki ya bahari ya Hindi, joto la bahari linatarajiwa kuwa la wastani hadi chini ya wastani. Maeneo ya kati ya bahari ya Hindi, joto la bahari linatarajiwa kuwa la wastani hadi juu ya wastani. Hali hii inatarajiwa kupelekea upepo kuvuma na kukutanyika katika maeneo ya kati ya bahari ya Hindi. Maeneo ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi yanatarajiwa kuwa na joto la bahari la juu ya wastani. Hali hii inatarajiwa kupelekea kujitengeneza kwa vimbunga katika maeneo hayo na hivyo kuleta athari katika mifumo ya mvua katika nchi yetu kwa msimu huu husika wa vuli 2019. Upande wa bahari ya Atlantic, mashariki mwa bahari ya Atlantic karibu na pwani ya Angola, joto la bahari linatarajiwa kuwa la wastani hadi chini ya wastani. Hali hii inatarajiwa kusababisha upepo kuvuma kutoka magharibi na kubeba unyevunyevu katika misitu ya Kongo na hivyo kuleta athari chanya kwa mvua hususan katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria.
Ukanda wa Ziwa tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na maeneo haya mvua tunatarajia kwamba zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Lakini hata hivyo Kagera kuna mvua ambazo tayari zimeanza na mvua hizi zitaendelea hadi kufikia kuungana na mvua hizi za msimu. Na mvua hizi tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Januari mwaka 2020. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya nne ya mwezi huu wa Oktoba kwa mwaka huu 2019, lakini mvua hizi zitaisha wiki ya nne ya mwezi Disemba mwaka huu wa 2019. Pwani ya kaskazini, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Tanga, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua pia ambazo ni za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua katika maeneo haya zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba na mvua hizi zitaendelea kunyesha mpaka kufikia wiki ya nne ya mwezi Disemba zitakuwa zimekwisha.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.